Men who are paying rents for their girlfriends. Hebu kuja hapa please. Juzi nimekuwa Kentwood kwa club. Ah, kamera inapita, mtu akaanza kusema, "Ciggie, hiyo kamera yako isinishike, isinishike." Akasonga akaenda kwa meza ingine. Then the friend tells me some bullshit thing. Ati unajua chali yake anafanya sijui wapi. Ah, sijui anamlipia rent, sijui amemnunulia simu, shopping, hafai kuonekana kwa setups ka hizo za club. Chali yake amempeanga mpaka pesa ya kukunywa kwa nyumba. Haya, ehe, nini mbaya na kamera ati ataonekana washangaa anafanya nini club. Haya, lakini Ciggie, sasa huyu ni rafiki yake ananiambia, huyu msichana ana cheat. Hata hapa penye kwa hii club akona watu wangapi? Watatu. Kwanza kuna mtu amemnunulia shisha hapa, amefollow msee vibaya sana na anaenda na yeye. Wanachat tu hapo wakiambiana watoke mapema, hata sijui wataniacha ni join table yako. Now I want us to look at this, man. Naelewa paying rent gives you access, inakupea access ya kupata msichana saa ile unataka and maybe enjoying raw sex. Ukiwa ukijua you can also still get access of those things without paying rent. Now tuseme umedate msichana 2 years. 2 years, nataka tuangalie 2 years, tuseme rent yake ni 25,000. Juu tulikuwa hapo Kiambu Road. Tuseme rent yake ni 25,000. Sijui kama inakuanga 25,000. Na assume ni msichana. Haya, 25,000 times 2 years, hiyo ni 24 months. Huh? Hiyo inakuja 600,000. 600,000. Na unajua hii nyumba unamlipia, huyu msichana lazima akule because she's unemployed. She's just beautiful and curvy. Lazima akule, ongeza hapo. Lazima kuwe na furniture kwa nyumba. Kwa sababu huwezi lipa nyumba na atalale kwa floor. Lazima afanye shopping ya monthly, lazima atengeneze nywele, lazima atengeneze nails, lazima anunue makeup, lazima afanye shopping ya nyumba, all households na vegetable. You are spending this money on somebody that hujaoa, hiyo ni ya kwanza. Alafu amelike boy mwingine, ha? Na huu boy anaenda kumpata for an investment of 2000 shillings ya shisha. Shisha inakuanga 2000 ama 1500 hapo Kentwood. Look at your investment and then look at the other person's investment, and both of you are going to get the same results, which is what? Sex. Why are you paying for her house? See, it's sex you want. Oh, it's love. Hold on, correct me. I feel pesa sio yangu, lakini niko na hasira ya ati investor wa shisha anaenda kupewa against investment ya, alafu mtu wa shisha hiyo 2000 anaenda kufungulia hapo vibaya sana. Ah, yeye ataunganisha 1 na 2, round 1 na 2, na tena aanze tena amalize, alafu akurudishie your used goods kesho. Sele wewe unakuja from, I think it's most of the people who are paying these are married people, from bibi yako, and then your girls are always advising you up, don't sikia conversation ya wasichana. A man who is married is expecting you to be faithful to him. Yes, you are faithful to the investment. Ama ni kuachia motherfucker wako wa shisha juu yeye ni one time. But please look at the investment before your bitch goes out here and shida mi shida yangu, sina shida wanawake wakilipiwa rent. Please don't get me wrong. Sina shida wanawake wakilipiwa rent, wakinunuliwa kila kitu. Nunuliwa. Marry a married man hata kufanyia hizo vitu zote. But sasa anakufanyia hizi vitu zote alafu shisha. Shisha.